Yes my people, hii hapa ni JSTV, mimi ni Tabiki Chako utakuja kosea lazima name. E bana, leo ndani ya nyumba, ndani ya jumba kubwa namaanisha JCTV yupo Jadix the Blacker. Jadix, inakuwaje?
Mzee baba, niko fresh, niko poa, yaani kama kawaida, kama dawa.
Uko bomba?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Yeah. Mhm.
Niko kwa swaumu, swaumu yangu inaenda sawa, yaani ni kitu ambacho naweza nikamshukuru Mungu kwa sasa hivi.
Mhm. Mhm. Yapo.
Yeah.
Jadix, watu watataka kujua kwamba Jadix ni mtu gani, ametokea wapi sasa hivi. Unajua watu wanaanza kuwa wanajua kweli Jadix anafanya vizuri, wanajua ni mwanamuziki ambaye anazidi kusumbua sana, lakini kuna ule upande wa kujua kwamba Jadix mtu wetu ambaye sisi ni mafanzi wake, anatokea wapi, ni mtu gani, majina yake halisi.
Ya Jadix moja kwa moja, jina langu halisi naitwa Juma Munda.
Mhm.
Moja kwa moja kila mtu ambaye yuko kwenye industry plus 257 akisikia moja kwa moja tu Jadix the Black aka the Big Man Boy, bila shaka hapo hapo Jadix anaambatana Master Music, Master Music inaambatana Jadix.
Mhm. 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 Mhm.
Jadix inatoka katika team Master Music ya nikizani siwezi kusema marefu kwa mtu ambaye yuko kwa hii industry hapo hapo nikisema Master Music, ila mtu anapaswa tu aelewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Jadix, nataka nijue kwanza hii The Black ni nini na imetokea wapi? Kwa nini The Black?
Yeah, black sometimes unaona sisi ni watu weusi.
Mhm.
Yaani black imeanzia kwa Black Nation. Black Nation ilikuwa tu ni timu yangu.
Mhm.
Kwa sasa hivi naweza kusema kama kwa kazi ambazo niko nafanya ipo tu pembeni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio maana nimetanguliza niko kwa Master Music, ila Jadix nilikuwa nimeanza na Black Nation, ilikuwa timu yangu.
Mhm.
Nilikuwa nimependelea iwe kama lebo, iwe kama timu.
Mhm. Mhm.
Ila kwa sasa uwezo ndo kitu ambacho kinafanya kila kitu.
Uwezo ukawa mdogo.
Nikakutana na Masterland, nikaona nimetia kwa mzani Master Music, Black Nation vipi?
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Nikasema ya kwa Kirundi huwa wanapenda kusema ushaka kunyaruka genda wenyene ushaka gushika kurajana n'abandi.
Mhm. Mhm.
Ndo sasa nikaona hii nikasema acha nijiunge. Afu Black Nation kama vile mtu unaweza ukafanya kazi leo, kesho, kesho yake, mwaka kesho, mwaka kesho wake, afu kija kufanikiwa ndio unaendelea tu na timu yako.
Mhm. Mhm.
Ndio maana siwezi hata leo Masterland akisema nakutoa leo, toka basi na ukafanya kazi zako, siwezi kwenda kutafuta timu jina lingine nini, sababu Black Nation ipo kwa sasa hivi, ipo kama vile timu za WhatsApp, ipo kwa hao watu wanaoshare kazi zangu nini, mafanzi wangu nini, ila nikisema kiupande wa lebo bado kabisa.
Mhm. Mhm. Yep. Mhm. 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 Yep. Mhm. Mhm.
Na kwa nini Black Nation?
Mhm.
Ya kila mtu ambaye yuko anatusikiliza kama anaelewa vizuri Kiingereza ama Kiswahili, Black Nation ni kwa Kiswahili naweza nikasema kama ni ukoo wa watu weusi.
Mhm. Mhm.
Jadix kwa wanaotutizama kwa sasa hivi wakinitazama mimi mwenyewe ni black, unaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimeona kwa nini mimi ni black, natokea katika ukoo wa watu weusi, ndo sasa Black Nation ikatokea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya hususan na hata hapo mimi napenda kala nyeusi, vitu vyeusi, nguo nyeusi. Siwezi kuvaa nguo ukose black color, hiyo haiwezekani.
Mhm. Yapo.
Yeah.
Umesema kwamba ulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Black Nation ambayo ulikuwa unatarajia kuifanya kama lebo, lakini mwisho wa siku ikazorora zorora hivi ukaamua moja.
Yeah. Haijazorora kwa sababu iko katika ndoto.
Mhm. Bado ipo.
Nimesema mwaka kesho, mwaka yani miaka tu ya mbele, sababu tunaona leo tuko hapa, kesho tunatamani tuwe sehemu nyingine, na mtoto anaweza akazaliwa leo afu akakua, afu baadaye babake mamake wakamtoa wakamwambia toka basi na wewe nenda ukatafute.
Inaweza ikafanya kazi. Mhm. Yep. Mhm. Mhm. Katafute vya kwako ya.
Ya mi ipo siku sana niko nafanya kazi leo, hatimaye ikizani tu kazi ambazo zetu kwa tunafanya ni kazi nzuri ambazo tuko na matumaini kwamba leo kesho tunaweza kutoka.
Ina maana baada ya mwaka mmoja Jadix atatoka lebo ya Master Music.
Hamna, sijasema mwaka, inaweza ikachukua mwaka, inaweza ikachukua miaka.
Mhm.
Ya hiyo yote ni kutegemeana na kazi ambazo tutakuwa tuko tunazifanya, ni kutegemea tena kwa majaliwa ya Mungu.
Yapo.
Maana sisi binadamu tunapanga na Mungu anapanga.
Mhm.
Naweza nikapanga lakini na isiwe kama vile ambavyo ninavyohitaji mimi.
Mhm. Yep.
Lakini ninachojua tu ni kwamba Black Nation ipo, japokuwa tu haipo katika trend kwa sasa hivi, ipo.
Mhm. Mhm. Yapo. Jadix, channel ya YouTube ya kwako ina video 8.
Hizi video 8 ni ngapi ambazo ulizitengenezea kwa Master Music?
Ya, mimi nikizani kutokana na video, kuna video ambayo nimeanza zamani, hiyo siwezi kuihesabu maana kuna kipindi mimi nilikuwa nafanya mziki kama vile tu na iga iga, afu baadaye baadaye nikaja kugundua mziki ni kama kazi. Ya, kusema sasa mziki nianze kufanya kama kazi, video ambazo zote tumeona ziko kwa account YouTube yangu, yani bila shaka nimezitengeneza nikiwa pamoja na timu yote nzima ya Master Music.
Ya Master Music.
Yeah.
Ina maana mpaka hao subscribers walitoka mle ndani.
Yeah.
Ina maana hii account yako ulianza ukiwa ndani ya Master Music.
Yeah, nilianza nikiwa ndani ya Master Music maana mimi nina account nyingi nilizifanya, wakawa na hack. Hii ya mwisho mwisho ndio nimekuja kuwa serious nikasema hii inaweza ikawa kabisa ya mwisho, maana wakaisikiliza vizuri.
Ukailinda hii.
Hiyo iko sikilize. Maana nyingine kama 4 kama sio 5 nakumbuka hapo zilikuwa tu zinakuja afu zinaibiwa, basi ndio hivyo. Hata Instagram ilikuwa hivyo, mwisho wa siku tukagundua tatizo liko wapi na tukaja kulitatua. Nikizani kwa sasa hivi kitu ambacho kinabakia ni page ya Facebook, ndio kitu ambacho tunafanya, ila haijakaa sawa kama vile ambavyo tunavyotaka kabisa.
Ya kitu ambacho nataka ukijua JADIX, nataka unipe utofauti kati ya mtu ambaye yuko kwenye lebo na mtu ambaye anafanya kazi kisingo. So nataka nijue kwamba kuna faida gani ya mtu ambaye anafanya kazi na lebo na kuna kukosa gani kwa ule mtu ambaye yeye anafanya kazi akiwa single.
Ya, swali zuri kabisa, maana nimetanguliza kwa neno la Kirundi, nimesema ushaka kunyaruka genda wenyene, ushaka gushika kure ajana n'abandi, umeshanielewa? Yaani anayetaka kufika mbali anaenda peke yake.
Ina maana
Na yeah.
anaambatana wenzie na anayetaka kukimbia ina maana anakwenda peke yake.
Yeah. Yeah. Hiyo sasa ukishaelewa, maana wahenga wameshasema ukishajielewa tu utaelewa.
Yeah.
Mi nikizani ukiwa kwa team, ukiwa kwa lebo, ugumu japokuwa tu upo, ila sio kama yule mtu ambaye yuko peke yake. Maana nguvu za watu watano na nguvu za mtu mmoja haziwezi zikawa sawa.
Hazio sawa.
Kimfano mi mwenyewe huyo nimeanza kufanya mziki mwenyewe ya nikawa nafanya, nilikuwa tu na uwezo wa kufanya audio, ila kwa sasa hivi nimshukuru Mungu, kufanya audio video ni kitu ambacho si rahisi sana, ila alhamdulillah ngoma zote zenye ziko studio zenye nimeshamaliza, niko na mpango wa kufanya video.
Ukiwa peke yako. Kitu kikubwa sana.
Hiyo yote sio kusema kwamba ni pesa pesa pesa, no.
Hapana. Ni ule muungano.
Hapa muungano. Yaani mimi nilikuwa tu naona haiwezekani, haiwezekani. Why haiwezekani? Master Lindi ndo mtu ambaye anapenda kuona why haiwezekani. Unajua panapo nia kuna njia.
Yep.
Yeah, mimi kwa sasa hivi naweza tu nikaingia studio, hiyo pesa naona tu iko mbali nini, lakini mwisho wa siku tu namaliza kazi yangu. Kikubwa tu mimi nakania. Mimi ni mtu ambaye nikifanya kazi, sipendi kuona kazi yangu japokuwa isifiki mbali, lakini mimi kama mimi nakania kabisa ili mradi tu kazi yangu isonge. Na kama leo mambo hayajawa sawa, ila nina imani ipo siku.
Yatakuwa sawa. Yatakuwa sawa.
Yeah. Maana mimi niko na nia, na kikubwa zaidi ni kufanya kazi ambayo unaipenda. Mimi napenda mziki sana.
Naam.
Nafanya kama kazi, yani nimekwambia awali kama nilikuwa nafanya tu kama vile natania tania, ila kwa sasa hivi JADIX ni mziki, mziki ni JADIX. Ndio gisi naweza nikasema.
Kuna dude ambalo lipo YouTube sasa hivi, YouTube ya kwako ambayo lina miezi 8, umelibatiza jina la mama. Kwa nini mama, na ukalambia kwamba ukasema kwamba ni story ya kweli?
Mama.
Kwa nini kwanza hiki kitu?
Ya mama ni true story. Kitu ambacho nimezungumzia kwa mama ni kizani kitu chochote ukisikia hiyo mama, slamu ya mama, ni kitu ambacho kinahusiana na maisha ambayo nimeyapitia nyuma ya kifo cha mama. Maana mimi nimekuja kumpoteza mama yangu nikiwa bado nina umri mdogo, afu maisha yakawa magumu, gumzo. Kuishi bila mama ni kitu ambacho yani hata niweze kuambia wanaotufuata kwa sasa hivi, mimi ningelikuwa bado niko na mama hata sasa hivi ningelikuwa siko mwimbaji.
Kigumu sana.
Ila kusema tu niungane na mziki, Ilikuwa ni njia moja katika njia ambazo zilinifanya niwe napoteza sana mawazo.
Mhm.
Maana hapo after mama kufariki, mi nilibaki na sister na ndugu zangu, afu baba ni mtu ambaye hatujabahatika kukaa naye muda mwingi.
Mhm.
Sio kusema kwamba wametengana, no.
Mhm.
Baba mimi kuja kupata nani, kuja kwa mtu mzima, nimejikuta baba anatumikia mbali na sisi. Baba kuja nyumbani ilikuwa ni weekend, Jumapili anaondoka, Ijumaa yupo home, Jumapili anaondoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona sasa kupata mapenzi ya wazazi sisi, yani tulipata muda mdogo sana, yani nikawa niko na sister wa ndugu zangu wakubwa nini, ikawa ngumu sasa.
Mhm. Mhm.
Badala ya sister wetu kuolewa, imekuwa gumzo kidogo, na ilifikia ndugu zangu wakubwa wakawa naenda wanaoa nini, nikajikuta mimi mwenyewe ndio nimebaki nyumbani, ndio kichwa kama vile kichwa cha familia.
Mhm. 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 Mhm.
Maana baba alikuwa akituma tarehe nini, mimi ndo nilikuwa nagharamia kila kitu. Oh, ndio sasa nikawa nimejikuta niko na mawazo kibao, nikajiunga sasa na mziki kwamba mziki niliona kama ni sehemu ambayo inaweza kunifanya niwe napoteza mawazo, ila sikuzani kama mziki inaweza ikawa ni kitu ambacho kinaweza kikawa kinanishika nione kikageuka kama kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sasa hivi mimi mziki, baadaye baadaye ndipo niliona niliingia huyu mziki nikaona nipoteze poteze muda, nipoteze mawazo kutokana na mama nini.
Mhm. Kumbe ni kazi. Lakini sasa hivi unaona ni kazi.
Ya, naifanya kama kazi na ni kitu ambacho namshukuru Mungu, sababu kwa sasa hivi mimi naweza nikawaambia watu ambao wako wanatufuata, sina kazi nyingine pembezoni hapo, maana hii corona imekuja kuvunja vyote.
Mhm.
Nilikuwa na kazi ambayo naleta vitu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa nini, manguo, maviatu, vitu vingine, ila kwa sasa hivi tokea na corona ndipo nimeshasimamisha kila kitu, ila kwa sasa hivi mziki, na ndio maana kila mtu akija kuniambia eti Jadix simamisha mziki, na muona tu kama adui yangu yeah.
Mhm. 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 Mhm.
Maana kwa sasa hivi hata mimi mwenyewe nakwambia mziki naufanya, nimeanza kama masiara, lakini baadaye nikagundua ni kazi ya mtu.
Mhm. Yapo. Mhm.
Sasa akija, oh, acha mziki, acha mziki, haujui mimi naishije yeah.
Yapo. Jadix.
Na nataka niwakumbushe kitu ambacho kimo kwa mama ni true story after mama yangu kufariki ya, na mama yangu pia namwombea alipolazwa, alazwe tu mahala pema peponi, na nazidi kumwombea kila siku ya, na siku ya kufufuka afufuke tu ni mwaminifu wa kawaida na ni mwaminifu tosha kabisa, ili aje kuipata pepo ya Mungu, Allahumma amin.
Kuna Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Jadix yuko in love,
Jadix kiukweli nilikuwa in love.
lakini sasa hivi haupo.
Nilikuwa in love ya na mwanamke mmoja hivi. Tena mwanamke mwenyewe nilikuwa nampenda sana.
Mhm. Mhm.
Maana Jadix mimi ni mtu nikipenda napenda kabisa.
Mhm.
Ila mwanamke amekuja tu kuzuga kidogo, na mimi ni mtu ambaye niko na stress za mziki, sometimes za maisha na za mapenzi tena ziongezeke.
Mhm. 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 Mhm.
Nimemwambia basi shika yako na mimi nishike yangu ya.
Yapo. Jadix, nataka nijue skendo ambayo umeshawahi kukutana nayo kwenye muziki ambayo ukasema hii hapa mpaka ukaribia kuacha muziki lakini ukaongoza ukaendelea, lakini skendo ambayo ilikuwa kuumiza sana.
Mwanangu, skendo zipo nyingi, skendo zipo, changamoto haziwezi kukosa.
Moja tu. Moja tu.
Yaani pale tu mtu anapotoa mziki mpya, unaona majina, japokuwa tu tupo kwenye game, tupo kwa uwanja mmoja, lakini majina hayalingani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza tu ukatoa mziki kwa sababu ya kipato chako, kwa sababu ya muonekano wako, sijui, afu kamtafuta tu journalist fulani, kama vile mi sina uwezo wa kufanya hiki kitu, lakini nikizani nikipita kwa redio yako, nikipata kipindi hata siku moja tu, inaweza ikawa mchango mkubwa kwa kazi yangu.
Mhm. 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 Mhm.
Afu yeye anaona tu kama masiara.
Mhm.
Ujue mimi nikifanya tu kazi yangu, nikija kutafuta nakuwa nimevizia kitu.
Mhm. Mhm.
Lakini mtu anakuambia unaona hii mtu unaona kabisa yuko anakukatalia, sababu mimi ni mtu mzima kwa sasa hivi.
Mhm. Yeah.
Mtu huaga maisha, mimi napenda kuwa hivi.
Mhm.
Ukinikubalia nikubalie, na ukinikatalia nikatalie.
Nikatalia, ya.
Sio ubaki unafanya fanya hivi. Hiyo ndio changamoto ambayo
Mhm. Ushawahi kukutana nayo?
yani mpaka kuna redio ambazo hata sasa hivi mimi nikitoa nyimbo nilikuwa nimesema lazima hapa nikitoa nyimbo mimi nitapambana kivyanga, lakini ya bamavuga ati ngo wasinye ni wasinyora.
Mhm.
Sijistaki tu kutaja, lakini zipo wanaotutweza wapo kabisa.
Yep.
Kuna mtu ambaye anakuja kwa maisha yako, ambaye anakuja kwa kazi zako, unasema japokuwa tu huyu mtu hata si mtu wangu wa karibu, lakini ananikatisha tamaa.
Mm. Mhm.
Lakini JADIX kwa sasa hivi mimi siwezi nikakata tamaa, mziki nimetoka mbali nao na mziki umetoka mbali na mimi.
Mhm. Yep.
Hakuna kitu ambacho leo kinaweza kuja kufanya eti mimi kisababishe niachane na mziki, japokuwa tu mimi mwenyewe niamue.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Ila niliyoyapitia ni mengi, ni mengi, ila hiyo ndiyo changamoto ambayo ninayoipata kwa sasa hivi, kwa sababu pikosa nawaza, huyu mtu vipi, mimi nimemkosea nini?
Unaipata sana. Mhm.
Kila siku nampigia simu, vipi, niko na kitu kipya nini na nini. Nakaa pale redioni azungumze, ila ndugu yangu ama rafiki yangu tu anazungumzia.
Mm.
Unaona? Afu kesho yake mimi nimemwambia, oh, kesho kuna program ya huyu. Kesho nasikia tu mtu mwingine, why me?
Mhm. Mm.
Na hiyo sasa ndio inasababisha mimi kusema niache, sema ndo nakaza.
Mm. Ndo unakaza.
Yeah.
Mhm.
Kwa sababu kuna mtu anaweza kukuweka nyuma ya mgongo, alafu siku nyingine anakuja kusema huyu dogo tu lazima lazima.
Mm. Mhm. Mhm.
Na nina imani tu kwamba mimi kila mziki wangu ukiusikia, kuna maneno yalikuwa tu yanatokea, oh, tunataka quality ya mziki hii hii.
Mm.
Ila mimi mwenyewe sidhani kama ni masikio yangu mabaya. Mimi kila mziki wangu nikisikia tunasikia poa fresh.
Mm.
Sababu niko kwenye team.
Mhm.
Kwenye team nikikwambia mziki wakisikia ni mbaya, unasema huyu mziki hautoki.
Mhm.
Kwenye stock kuna miziki na tuziki. Yaani ukisikia hii nyimbo, tuko timu ya watu 6.
Ipo mingi.
Huyu anakuja hii nyimbo fresh fresh fresh.
Mhm. Mhm.
Na kuna nyingine mimi naweza kusikia ni fresh, lakini wao wanasema Zipo.
Mm. Yep. Ah, JADIX, kuna kitu ambacho nataka ukijua hivi, ulishagawahi kuenda kumfix mtu ukamwomba labda featuring labda wasanii wakubwa wakubwa labda na kusema kwamba akakuzungusha, mwisho wa siku ukaamua kuacha, akataka kukatalia kwamba bana siwezi, lakini akakuzungusha zungusha hivyo, mwisho wa siku ukakuja kukuta hakiwezekani.
Yeah. Mwanangu, swali zuri na ni swali ambalo tokea mimi nianze kufanya kipindi afu, yani ilikuwa hakuna journalist ambaye ameshawahi kunioji swali kama hili.
Mhm.
Na ni swali ambalo tunakutana nalo, changamoto tunazokutana sasa kwenye huu mziki wetu.
Mhm.
Na nakushukuru sana kwa kuniuliza hivyo.
Mhm.
Sio kusema kwamba eti msanii mkubwa, no.
Mhm.
Anaweza hata akawa ni msanii tu wa kawaida, lakini akawa yuko kwenye trend now.
Wa kawaida ya. Mhm.
Lakini trend hapa kwetu ikoje kwa sasa hivi?
Mhm.
Mtu unaweza kuona tu YouTube yako iko fresh, Instagram iko poa, Facebook page, alakisa kimshiko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna mtu unaweza kwenda kuomba, anakwambia mimi kusema nifanye na wewe kazi, utanilipa hii pesa.
Mhm. Mhm.
Na huyo mtu anasahau kwamba tuko kwenye game gani, tuko sehemu gani, hii game ya nani, hii game yetu unaipa kipato gani?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani kwa sasa hivi tuko wapi?
Mhm.
Unaweza kuniomba sawa hela na sikatai, ukiwa umefanya vizuri hela, mtu anaweza kutoa hela ili mfanye naye kazi, unaona.
Aha. Mhm. Yep. Mhm.
Ila zingatia sasa, hiyo hela
Naitoa nitairudisha.
huyu mtu akiitoa atairudishaje?
Mhm.
Unaona,
Mhm.
hii hela huyu mtu anayekuja kuniomba featuring, sio tu mtu awe anahesabia tu kiupande wake, akose tu kuhesabia kiupande wa mwingine.
Mhm. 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 Wa mwingine ya
Ya piko msanii ameniambia $500, $500 right now.
kufanya naye kazi.
Hakuna karaoke, hakuna show, hakuna kitu chochote.
Mhm. Mhm.
Kwa sasa hivi ni kufanya tu kazi, tunazipanga, tunazipanga.
Mhm. Yuko on trend lakini.
Yuko on trend, lakini nimeshangaa sasa.
Mhm.
Hiyo sijui hiyo pesa sasa ukitoa itarudije? Na hiyo hela sio kusema kwamba ni hela audio video nini. Hiyo tu ni ya kumpa ili confuse, ili aje.
The Blacker.
Video utajijua, audio utajijua. Tena siku ya kufanya kazi naye, kila deplacement, kila nini, kila kitu chochote ni wewe.
Kila kitu ni cha kwako. Mhm.
Afu najiuliza, ya nitaikupa, lakini na wewe nikiikupa utanipa map za tutengeneze hii hela irudije?
Mhm. Na faida pia.
Kuna kitu sasa mimi hapa nataka niwahusie wanamuziki wenzangu.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Tuwe sisi.
Mhm.
Tusio watu wengine, tuwe sisi, Warundi sisi. Kila mtu awaze afikirie huyu mziki umetoka wapi na kwa sasa hivi unafikia wapi.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Huu mziki unatoka wapi na kwa sasa hivi unafikia wapi?
Mhm.
Ni kivipi?
Mhm.
Mimi niko nafanya kazi.
Mhm.
Kuna mtu anayekuja kuniomba featuring.
Mhm.
Yeah. Kama ni pesa tumesikilizana, lakini naweza kusikia siku hizi tunaikaa hatuna kazi tena.
Mhm.
Fanya hivi na hivi na hivi. Yaani nisimvunje moyo, asinivunje moyo.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Nilitafuta featuring japokuwa tu ni wasanii ambao wawili wenye wameniambia pesa, wengine wawili wakanambia subiri time ifike tutafanya kazi.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa sasa nilikuwa nahitaji korabo ya hapo awali tu Ramadhani itoke ni shoot video kazi nani.
Mhm.
Afadhali alhamdulillah nimekutana na mkongwe kwa hii game ambaye anayelielewa, ambaye anaelewa kila kitu, na naweza kumshukuru Mungu, ni mtu ambaye kwa hii game hao wote nimewapitia, naweza kusema yeah, yuko juu kimiaka, kimziki, nini, kitrend fresh.
Mhm. Mhm. Ni wadogo kwake. Mhm. Mhm.
Nilimwambia nikakutana ni mtu ambaye yuko kwa watu ambao wanaofuatilia kazi zangu.
Mhm.
Kumbe sometimes sisi tunaweza kujiona tuko watu wa kawaida, sometimes kuna watu wengine wanatuona kumbe huyu dogo sio wa kawaida, huyu dogo mtu akimsaidia anaweza naye akatoka, huwa baadaye naye asaidia wengine.
Sio wa kawaida. Mhm. Mhm.
Amenielewa, akaja tukafanya kazi, kazi imeshakamilika kwa sasa hivi, audio ipo.
Mhm.
Mungu akiniwezesha after Ramadhani tunafanya kazi,
Mhm.
ila sio kwamba na wengine na wakemea, no, labda wao mawazo yao yanaona hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sawa, ndo kwenye tuko tunaenda, sikatai hata milioni 10, milioni 20 ipo siku, kwa sababu hata huyu mziki wa Tanzania ulipofika kwa sasa hivi tulikuwa huwezi kufikiria kama kwa sasa hivi utakuwa uko pale.
Mhm. Mhm. Zitatolewa. Zitatolewa. Mhm. Mhm.
Lakini leo ukienda kutafuta featuring sijui kwa Diamond, sijui kwa kina nani, anakwambia mimi ukinipa hii hela na itarudi hivi.
Mhm.
Unaona, anakupa mchongo mzima.
Jadix. Mhm. Jadix.
Ila sio leo tu mtu akija kukuomba njoo tufanye kazi, alafu unaona ni mtu yuko kwenye trend, ni mtu ambaye halali yuko anafanya chini juu, kesho kesho yake vipi na mimi nianze kushika mtonyo niwe kwenye trend.
Mhm. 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 Yep.
Mtu ambaye unaweza kumfanya hivyo ni mtu ambaye unaona toka from nowhere, lakini si mtu yuko kwenye hii game.
Yep.
Hii game tuna siri kubwa ambazo hatuwezi kuzisemea hapa, lakini sio tujifanye watu ambao hatuijui ama hatuioni hii game.
Mm. Mhm. Mhm.
Kusaidizana na mtu si kinguvu, lakini kwa kupenda tu maendeleo ya hii game unaweza ukamchukua tu mkono ndugu yako, rafiki yako.
Mhm. Mhm. Ukamsogeza mbele.
Yeah, unajua ukinisogeza ama mimi nikikusogeza, bendera ikipeperuka tu ni nchi yetu, yani itakuwa ni furaha nani kwa sote jumla nini, kitu kama hicho.
Fresh. Yep. Yep.
Yeah.
Jadix, naona muda umetutupa.
Yeah.
Kitu ambacho labda unaweza kuwa unaandalia mashabiki wako kwa sasa hivi kwamba wajue wategemee kwamba The Black sasa hivi kitu ambacho anatuandalia ni hiki, ni hiki, ni hiki hapa.
Ni vitu vingi, japokuwa tu nimekwambia sisi tunapanga afu Mungu anapanga.
Mhm.
Yani vilikuwa vitu vingi, sikuandaa mimi mwenyewe, tuliandaa kama timu. Huyu mwaka ulikuwa ni mwaka wetu kabisa, ila corona
Mhm. Mhm. Ikasumbua.
ikasumbua, na ndio maana kwa sasa hivi siwezi nikatangaza virefu, japokuwa tu ni hii audio featuring na mtu fulani, nitakuja kumsema baadaye, ila mimi sio kusema kwamba ni mimi mwenyewe, timu nzima hatupendi kuleta porojo nini, tunapenda kazi ziseme.
Mhm. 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 Kazi ziwe. Mhm.
Na kwa kweli hapa Burundi kwetu ukiwa uko na kazi zikijisemea bila ku nani maneno, inaweza ikawa vizuri sana.
Mhm. Onesha vitendo sio fresh. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Yeah. Yaani nizani tu after Ramadhani Kazi zangu na za timu nzima wataziona, na niwashukuruni sana.
Mhm. Mhm.
Niwakumbushe kwamba ukienda tu fasi zote, platform zote, iwe YouTube, Instagram, Facebook, Facebook page, Twitter, TikTok, kokote tu ukiandika Jadix the Blacker kazi zangu nazipata.
Mhm. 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 Zote.
Yeah.
Mhm. Jadix, labda kuna shabiki ambaye atasema, jamaa mbona unataka kumwacha jamaa hajatuachia akapela kidogo, nataka akapela kidogo tu ya nyimbo yoyote ambayo ni ya kwako.
Unataka kutoka au yenye haijatoka vipi?
Yoyote tu ambayo unaweza ukakosha koo.
Yeah. Masalenti where is your speed? As I see my shiny eyes, the love I go for you can be put into it. You by my side, oh, me by your side. I don't care what people say. I got you, you got me. I brought innocent, thirst emotion. We buy every dream, thirst every joy. Your voice is so divine. Above my eyes, I got you, you got me. Above my eyes, I got you, you got me.
Okay.
La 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 la. Like that.
Labda niseme shukrani Jadix.
Shukran pia kwako, shukran kwa timu yote ya JC Production na CEO wa JC, big up sana, na niweze kuwashukuru watu ambao walikuwa wanatutega na kutuona. Niwakumbushe kwamba wasisahau kufanya subscribe, iwe kwa channel ya JC Production na iwe kwa channel ya Jadix the Blacker kwa YouTube, wani follow Insta, Facebook, kila kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niwapongeze sana na wenyewe. Ciao ciao.
Mhm.
We love you. Bye.
Yapo ebana, hii hapa ilikuwa ni JCTV. Ebana, mimi ni Big Jack, utakuja kosea lazimani. Msahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, utakuwa ni mjanja wa kwanza kujipatia notification zote ambazo zinatokea hapa. Hakuna sehemu nyingine usendi kokote, sehemu ya kijanja ni JCTV. Hakuna sehemu nyingine. Much respect.